Ni mwendelezo wa ripoti mbalimbali kupitia Uhondo Online TV, na huu ni ukanda wa kimichezo na hii ni Uhondo Michezoni Updates. Moja ya taarifa kubwa kwa siku za hivi karibuni ni kuhusiana na zuio la Tuisila Kisinda kuwatumikia Young Africans, na jambo hilo likapelekea uamuzi mwingine kwenda kufanyika kunako shirikisho la soka Tanzania TFF mara baada ya kuwepo kwa kauli mbalimbali hususan kwenye mitandao ya kijamii. Mbali na hilo ni juu ya Joash Onyango ambaye yeye taarifa zinaeleza aliomba kuondoka Simba. Siku ya leo kamati ya sheria, wanachama na hadhi za wachezaji ya TFF imefanya uamuzi na imeweza kuamua kwamba winga mkongo Tuisila Kisinda atasubiri dirisha dogo ili aweze kujiunga na Yanga, huku beki Mkenya wa Simba Joash Onyango akiamuliwa kubaki na timu yake ya Simba mpaka pale watakapofikia makubaliano mengine. Kulikuwa kuna taarifa nyingi ambazo ziliweza kuteka taswira kubwa kwamba Yanga wana nafasi ya kumtumia Tuisila Kisinda kutokana na yale maelekezo ambayo waliweza kuyatoa, lakini juu ya usajili wake namna ambavyo ilivyo, hali hiyo imeshindikana, na kubwa zaidi wana nafasi ya kumtumia mpaka kwenye dirisha dogo. Hali hiyo inapelekea nafasi sasa ya klabu ya Young Africans na sehemu yake ya utendaji kwa ujumla wake kufanya tafakuri ya kina juu ya yale ambayo yametokea. Ukiangalia kumekuwa kuna changamoto kwenye namna ambavyo wanaendea mambo. Hili linatoa taswira kwamba kuna changamoto ndani yao. Ikumbukwe huko nyuma tulishawahi kushuhudia changamoto ya kimkataba ambayo ilitokea baina ya Young Africans na Bernard Morrison, na safari hii limetokea hili la usajili wa Tuisila Kisinda pale ambapo walisema walichagua kutoa jina la Kambole na kuliweka la Tuisila Kisinda, lakini masuala mazima ya usajili yameweza kufelisha mchakato huo. Kwa upande wa Joash Onyango, taarifa zinaeleza kwamba aliomba kuondoka Simba, na hii inatokana na kutokuwa na furaha ndani ya kikosi hicho, kwa maana ya kutokupata nafasi ya kucheza. Ikumbukwe msimu huu tangu umeanza Simba ameshashuka dimbani michezo mitatu ya ligi kuu soka Tanzania bara, lakini Joash Onyango hajapata kuwepo kwenye mechi zote hizo tatu. Mbali zaidi mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Nyasa Big Bullet, kadhalika pia huko ameweza kukosekana. Kubwa zaidi ni kukosekana kwenye michezo mitatu ya kirafiki waliocheza katika siku za hivi karibuni wakati wa mapumziko ya ligi kuu soka Tanzania bara ilipopisha ratiba ya mashindano ya CHAN, napo Joash Onyango alikosekana katika michezo hiyo. Hii ni Uhondo Michezoni Updates. Nini maoni yako juu ya taarifa hizi? Ulikuwa nami Omar Hassani, mzee wa Dimani. Endelea kuwa karibu na Uhondo Online TV kwa taarifa mbalimbali.